Zinahusu maafisa wa polisi. Mtazamaji, hebu fikiria kuishi maisha ambayo uhai wako unategemea hewa ya oksijeni kila mara kiasi kwamba huwezi kupumua kwa zaidi ya dakika 5 bila usaidizi wa mashine yoyote. Haya ndiyo maisha ya Jane Ruto kwa muda wa mwaka mmoja sasa baada ya kuugua ugonjwa wa mapafu. Tumpishe sasa George Keru aliyemtembelea nyumbani kwake na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo asubuhi ya kawaida huwa kwa Jane Ruto anayeishi na shida ya mapafu. Baada ya mama huyu mwenye umri wa miaka 76 kumaliza kiamsha kinywa, anasaidiwa kwenda nje ya nyumba kuota jua. Amekuwa katika hali hii kwa muda wa mwaka mmoja sasa.
Kumzima yani lazima kukue na mtu. Kama mama hayuko lazima nikue ama mtu mwingine akue. Hata ukimwosha sasa unamwosha akiwa nayo. Hata stima ipotee, hata haizi maliza 5 minutes unasikia ameanza kushindwa kupumua.
Alilazimika kuhamia makazi haya ya mwanawe yaliyoko kijijini Irongo, Kiptagich, kaunti ya Nakuru, kwani makazi yake yaliyoko Sigor hayana umeme.
Vile hii mwili ilianza, nilisikia niko na shida na miguu, nikijaribu kutembea ilikuwa inanishinda. Kuangalia tena miguu ilikuwa na maji maji. Kumbe hii ugonjwa ilikuwa imekaribia kuonekana sasa. Nikaanza mwili ikaanza kuenda chini kabisa hadi sikuwa na uwezo wa kutembea. Ndipo sasa tukaenda hospitali, nikaelezewa ya kwamba ni lazima nitumie machine ndio nipate kuishi tena.
Kwa sasa maisha yake yanategemea mashini hii ambaye inageuza hewa kuwa oksijeni anayoitumia kupitia kwa mfereji huu kwenye pua. Hata hivyo, kukatika kwa umeme mara kwa mara kumewalazimu kutafuta jenereta ambayo hugharimu pesa nyingi kumudu.
Hiyo shida napitia na mafuta. Hiyo siku moja nachukua 2,000 10 liters. Token nalipa 500 ni siku 3, siku 4.
Pindi tu stima zinapopotea, mama huyu ana chini ya dakika 5 kupumua bila usaidizi wowote, huku familia yake ikiwasha jenereta kwa dharura kuunganisha kifaa hiki ambacho ni muhimu kwa maisha yake.
Ikiwa ni baridi unasikia usiku anashindwa kupumua. Hata kama anatumia hiyo kitu utapata kama baridi imemsidia unasikia anashindwa kupumua. So at times ana complain, at times inabidi tuamke tuende hospital, nearby hospital.
Kuishi kwangu ama kusaliwa kwangu, nilikuwa nasalia upande wa Sigor. Sasa mi natamani sana nirudi huko, na juu kitu chenye kinilileta hapa ilikuwa ni stima. Kama stima ingekuwa kwetu huko upande wa Sigor, ningekaa huko. Sasa hapa nahisi baridi sana na natamani sana kurudi huko kwetu. Nikipata wenye watanisaidia kuniwekea stima kwa nyumba yangu, nitarudi huko kwangu.
George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.
Tunasalia.